Nililetewa taarifa nikaambiwa kwamba wananchi wa Msuka wanataka kuonana na Mheshimiwa Rais. Nikasema kabla hajaja Mheshimiwa Rais, sisi wawakilishi ambao tumo katika kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais, kwa nini tusifike? Nikamwambia Mheshimiwa Sheha, mimi nitakuja na nitakuja kuzisikiliza zile kero ambazo zinakabili wananchi wenzangu. Zikiwa ziko juu ya uwezo wangu, kwa kweli nitazichukua na nitazipeleka kunako husika. Wananchi wenzangu, niwaambie tu kilio cha barabara kwa kweli kinaeleweka, kinatambulika. Juzi tu mimi niliongea na afisa mdhamini ambaye anashughulikia haya mambo ya barabara. Nikamwambia afisa mdhamini, naomba unipe maelezo kuhusiana na barabara yetu ya Konde Msuka imefikia hatua gani? Niwaambie sana wananchi wenzangu wa Msuka, afisa mdhamini yule alinijibu na message niko nazo ndani ya simu yangu, kwa sababu nilikuwa niko kwenye kikao na wakati huo huo nilikuwa naulizwa habari kuhusiana na barabara hii. Barabara yenu ina urefu wa kilomita 4.1, kweli si kweli? Sasa basi, wananchi wenzangu, barabara hii tayari imo kwenye mpango wa zile barabara za ndani 275 ambazo zitajengwa ndani ya Zanzibar yetu. Basi kupitia maelezo hayo, wakandarasi ambao ndio wajenzi wa barabara hizi tayari washatiliana saini na wakati wowote wataanza ujenzi. Na waomba sana wananchi wenzangu, kwa vile tulistahamili muda mkubwa, tulistahamili kipindi kirefu, basi ndani ya muda huu mfupi naomba sana tuendelee kustahamili mpaka pale wenzetu watakapotukamilishia hili. Barabara hii haiwakeri nyinyi tu, barabara hii inatukera sote. Basi kupitia haya maelezo naomba sana muwe wavumilivu. Wakati huo huo sisi tunahimiza, naamini kiu kubwa ya maendeleo mlionayo leo hii, tukiwa tuna barabara nzuri, mambo yote yatafanyika.